Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ewe askofu, ewe mtume, ewe nabii, ewe mwinjilisti, ewe mama, ewe baba, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Monduli. Nina neno nawe tena siku ya leo katika kipindi hichi, masaa kama haya, majira kama haya na nyakati kama hizi. Somo langu la siku ya leo ambalo Mungu amekusudia aweze kusema na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ni kwamba BWANA AFUMBUA MAFUMBO YA SIRI KATIKA SAA HIZI ZA MWISHO, asomaye na afahamu. Tuone katika habari za mafumbo yaliyokuwa yafungwa yapata kufumbuliwa katika saa hizi za mwisho katika kile kitabu cha Danieli 4 ule mstari wa 4 mpaka ile aya ya 5. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema, mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto iliyonitia hofu. Mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, mawazo yaliyokuwa kitandani mwangu yakaniamsha, na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Hapa tunaona mfalme Nebukadneza akaota ndoto iliyomtia hofu, mawazo aliyokuwa nayo kitandani mwake na njozi za kichwa chake zikamfadhaisha. Hapa anaweza nikakwambia Nebukadneza alikuwa mfalme, akaota ndoto iliyomfadhaisha, ambao kwa saa hizi za mwisho mafumbo haya yapata kufumbuliwa katika hizi saa za mwisho, Mungu akielezea kwamba mtu ambaye anazungumziwa au mfalme ambaye anaongelewa kwa nyakati kama hizi na majira kama haya, baada ya mafumbo haya yaliyokuwa yamefumbwa kufumbuliwa, ni wewe mfalme wa ufalme wa mbinguni, ambaye Mungu anathibitisha kwamba mfalme ambaye Mungu anazungumza naye ni wewe askofu, ni wewe mtume, ni wewe nabii, ni wewe mwinjilisti. Kwa maana nini? Hapa tunajifunza kitu kwamba Bwana wetu Yesu Kristo tunapokuwa sisi tuliomcha Mungu wadogo kwa wakubwa, tukisema yupo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, hapa tunathibitishiwa kwamba Mungu yeye ndiye mfalme na sisi ambao tunamcha Mungu katika Kristo, katika roho na kweli, sisi ndio wa wafalme wadogo. Kadhalika vile vile tunapokuwa tukimwambia Mungu ni Mungu wa miungu yote, tukithibitisha kwamba yeye ndiyo Mungu na sisi ambao tumemwadhimisha yeye na kulitukuza jina lake na kuliitia jina lake, sisi ndio wafalme wadogo katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana ninaweza nikakwambia yale mafumbo ambao yalikuwa yamefumbwa katika kitabu cha Danieli, Bwana wetu Yesu Kristo aweza kuyafumbua katika saa hizi za mwisho, asomae na afahamu. Hivyo ninaweza nikakwambia mfano huu aliyejikuta mfalme Nebukadneza kaota njozi na njozi ikapata kumfadhaisha. Yamkini ni wewe mfalme wa ufalme wa mbinguni ambaye ni askofu, ambaye ni mtume, ambaye ni nabii, ambaye ni mwinjilisti. Hapa tunaona baada ya mfalme Nebukadneza kuota ndoto na ile ndoto ikapelekea kumfadhaisha, na huku akiwa anataka kupata majibu ya kile ambacho alichokiota, tunaweza tukaona kwamba baada ya mfalme Nebukadneza kuota ndoto na ile ndoto kumfadhaisha, hapa tunaona kwamba waliokuwa wanaongelewa pia katika hichi kitabu kitakatifu cha Danieli ni hao wafalme wa ufalme wa mbinguni ambao ni wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, kwa kupitia mfano wa mfalme Nebukadneza katika kitabu cha Danieli. Hebu tuone kipengele kinachofuata baada ya mfalme Nebukadneza kuota ndoto na kumfadhaisha katika kile kitabu cha Danieli 4:6-9. Hapa tuone baada ya kuota ndoto na kumfadhaisha kilichojiri kwa mfalme. Na we Mungu anasema yamkini ewe mfalme wa ufalme wa mbinguni ambaye ni askofu, ni mtume, ni nabii, yamkini na wewe umejikuta umeota njozi au ndoto ambayo imekupelekea kukufadhaisha, na usijue kwamba anayezungumziwa na anayeongelewa katika kitabu hichi cha Danieli ni wewe mfalme wa ufalme wa mbinguni ambaye ni askofu, ambaye ni mtume, ambaye ni nabii, ambaye ni mwinjilisti. Basi siku ya leo Mungu anataka kukupa kwa kupitia mfano wa Nebukadneza Kwako wewe mfalme wa ufalme wa mbinguni ambaye ni askofu na mtume na nabii. Hebu tuone baada ya ndoto ile alipoiota mfalme Nebukadneza, na yamkini na wewe askofu umeiota. Hebu tuone baada ya haya nini kinachojiri katika ile kitabu cha Danieli 4:6 mpaka ule mstari wa 9. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Tunaona baada ya Nebukadneza, mfalme Nebukadneza kuota ndoto, alitoa amri kwamba wakuu wote wa Babeli waletwe ili kumtafsiria njozi ile. Ule mstari wa 7. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Yamkini Mungu anazungumza na wewe, kuna njozi uliyoweza kuiota ewe mfalme, na au kukiwaza kwamba ni namna gani nitaweza kuwatafuta Wakaldayo, namna gani nitakavyoweza kutafuta wafalme, namna gani nitakavyoweza kutafuta watu wa kuweza kunitafsiria juu ya njozi hii ambayo yamkini askofu, nabii, mtume na mwinjilisti, kwa kupitia njozi hii na kwa mfano huu wa mfalme Nebukadneza unatafuta na huku unawaza waite Wakaldayo, waite wachawi, waite waganga ili waweze kukutafsiria njozi hii. Lakini tunaona baada ya Nebukadneza kuwaita waganga na wachawi, hawakuweza kumtafsiria njozi ile ambayo ilikuwa imemfadhaisha. Mstari wa 8. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoona na tafsiri yake. Hapa tunaona baada ya kukosa majibu kwa wale waganga na wachawi na wanajimu na nani na nani, tunaona baadaye Mungu akamthibitishia Nebukadneza kwamba yupo Danieli anayeweza kumtafsiria njozi ile na tafsiri yake akapata kumpa. Lakini tunaona Danieli Mungu alimpenda akaweza kumfumbulia mafumbo ya siri aliyokuwa amefumbwa katika ufalme huu wa mbinguni, ambao watu hawa Mungu anayewazungumzia ni wafalme wa huu ufalme wa mbinguni, ambao ni wachungaji, ambao ni mitume, ambao ni nabii. Kwa na wewe Mungu amekupenda, ameona ana sababu ya kukufumbulia mafumbo haya kitabu cha Danieli katika hizi saa za mwisho, ili utambue kwamba anayezungumziwa, anayeongelewa na aliyejikuta ameweza kukutana na hali ya njozi ambayo imemfadhaisha, yamkini ni wewe ambao Mungu anazungumza na wewe siku ya leo, wewe uliyetega sikio lako kusikiliza na wewe unayenitazama kwa kupitia kipindi hichi. Hivyo ninaweza nikakwambia Danieli ndiye aliyeweza kumtafsiria mfalme Nebukadneza juu ya njozi aliyekuwa ameiota na kumfadhaisha. Hivyo tunaweza tukaona tunajifunza nini kilichojiri baada ya Danieli. Tujifunze ni nini kilichojiri baada ya Danieli kuingia mbele ya mfalme na kumhadithia ile njozi aliyokuwa ameota. Na leo Mungu amekuja tena akitaka kukueleza juu ya tafsiri ya njozi hile ambayo umekuta umeiota na ukajikuta inakufadhaisha. Hebu tuone baada ya Danieli kusimuliwa njozi ile, na baada ya hapo ni nini kilichojiri baada ya Danieli kupata kujua njozi aliyokuwa ameiota mfalme Nebukadneza na kumfadhaisha. Tuone katika Danieli 4 mstari wa 10 hadi ile aya ya 18. Nitasoma. Hapa tunaona alipofika mbele ya mfalme Nebukadneza, mfalme Nebukadneza ikampasa amsimulie Danieli njozi ile. Akasema hivi katika kile kitabu cha Danieli 4:10, njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona natazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Hapa ni mfalme Nebukadneza akimhadithia na kumsimulia Danieli njozi aliyoiota. Nitasonga mbele kwenye ule mstari wa 12. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Hapa bado mfalme Nebukadneza anamsimulia Danieli juu ya njozi aliyokuwa ameiota. Mstari wa 13. Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukuseni mbali na majani yake, na kutawanya matunda yake. Wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Mstari wa 15. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Bado mfalme Nebukadneza anazidi kumhadithia na kumsimulia Danieli juu ya njozi aliyoiota. Tunasonga katika mstari wa 16. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zikapite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye umpa amtakaye, tena umtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadneza nimeona ndoto hii, na wewe Belteshaza eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake. Yamkini na wewe mchungaji, askofu, nabii, mtume, ambao nimesema na kuzungumza na wewe kwamba wewe ndio mfalme mdogo katika huu ufalme wa mbinguni. Yamkini chini yako kuna ngazi zako za chini ambao nao ni wafalme wadogo katika huu ufalme. Yamkini umewafuata ukitaka kupata kujua tafsiri ya njozi hii na ndoto hii. Ndio maana hapa hapa tunaona kwenye huu mstari wa 17 kwamba hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri kwa neno la watakatifu, na tawala katika ufalme wa wanadamu, naye umpa mtakaye, tena umtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadneza nimeota ndoto hii, na wewe Belteshaza eleza tafsiri yake, maana wenye hekima wote wa ufalme huu hawawezi kunijulisha tafsiri hii. Tunaona wenye hekima waliokuwa chini ya mfalme Nebukadneza hawakuweza kumtafsiria njozi ile aliyokuwa ameota na ikamfadhaisha. Lakini Danieli, kwa kuwa miungu watakatifu wanakaa ndani yake, na maanisha miungu watakatifu wa ufalme wa mbinguni, ndio ninaozungumza kwa habari ya hiyo. Ndio maana naweza kukuambia Nebukadneza akaona haya ninaona kwamba Nebukadneza mfalme akasema kwamba Danieli tu, kwa kuwa roho miungu watakatifu inakaa ndani yake, yeye ndiye atakayeweza kunitafsiria njozi iliyokuwa imenifadhaisha. Tunaona kwamba alijikuta akiona kwamba wenye hekima wa ufalme wake hawawezi kumtafsiria. Na wewe yamkini unasema ndio, nina watu wenye hekima na watu wenye maarifa na watu wenye kumjua Mungu, lakini pamoja na kugubikwa na njozi ambao sina majibu yake, nikwambie siku ya leo Mungu amekusudia niweze kusema na wewe, niweze kuzungumza na wewe juu ya kile ambacho umekiota, ewe mchungaji, ewe askofu, ewe nabii, ewe mtume, ewe mwinjilisti, na ukakosa majibu ya kile ambacho Mungu amekusudia. Leo Mungu anataka kukupa majibu. Leo Mungu aweza kufumbua mafumbo ya siri yaliyofichwa katika kile kitabu cha Danieli 4. Hapa tunaona, hebu tuone kinachofuata baada ya mfalme Nebukadneza kumwelezea na kumuomba Danieli kumjulisha juu ya tafsiri ya njozi iliyokuwa imemfadhaisha katika kile kitabu cha Danieli 4:20 mpaka ule mstari wa 26.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hapa tunaona Danieli alipopata kujua njozi aliyokuwa ameiota mfalme Nebukadneza, hivyo Belteshaza ambaye ni Danieli akachukua sababu ya kuanza kumhadithia juu ya ile njozi aliyekuwa ameipata kwa mfalme Nebukadneza. Hapa tunaona katika Danieli 4:20 mpaka 26 anasema, ule mti uliouona uliyekuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka dunia yote. Ule mti uliokuwa umekuwa na ukawa na nguvu. Ni wewe askofu, ni wewe mtume, ni wewe nabii, ni wewe mwinjilisti uliokuwa umepewa dhamana na Mungu ya kuongoza na kuwalisha neno la kweli, maarifa ya kweli, kondoo ambao Mungu alikuwa amekupa kwa ajili ya saa hizi za mwisho. Ule mstari wa 21 hapa anasema, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani. Na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Tunaona ule mti uliokuwa umekuwa, ni wewe askofu, ni wewe mtume, ni wewe nabii, na ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka dunia yote. Yamkini wewe askofu, mtume, nabii, kwa kile Mungu alichokuwa amekupa maarifa, amekupa hekima, amekupa neno la kweli la kuwavusha na kuwasaidia wana wa Israeli, ambao ni wale ambao Mungu amekupa kwa ajili ya kuwavusha, kuwapa neno la kweli. Ulijulikana, ukatambulikana katika dunia yote, na matunda yako ambao uliyapata ni wale watenda kazi. Kwenye ule mstari wa 21, ambao majani yake yalikuwa mazuri. Wewe ni mti, na baada ya hapo tulitazamia majani na matawi. Matawi haya na majani haya ni wale watenda kazi. Ukaweza kuwapa neno la kweli na wakazaa matunda mengi, na ndani yake kukatokea chakula cha kuwatosha hata wale washirika waliokuwa chini yako. Hapa tunaona ule mstari wa 22 anasema, ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu. Ninazungumza na wewe kwamba ni wewe askofu, mtume, nabii, mwinjilisti uliyekuwa na hekima, uliyekuwa na maarifa, uliyepata nguvu ukajulikana hata dunia yote. Bwana anasema ni wewe ndiye anayezungumza na wewe. Na ile tafsiri ya njozi aliyokuwa ameiota na Nebukadneza kwa siku hizi za mwisho, ni wewe askofu na mtume na nabii, Mungu anazungumza na wewe. Ulikuwa ukastawi, ukapata na watendakazi, ukapata na washirika, ukajulikana katika ulimwengu wote. Kila ulipokwenda hakika yake watu walijua Mungu yumo ndani yako. Lakini ule mstari wa 23 hapa tunaona, naomba nirudie katika mstari wa 22. Anasema ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Mamlaka yako na ule uweza ambao Mungu alikupa na ile hekima na yale maarifa ambayo Mungu alikuwa amekujalia, ewe askofu, mchungaji, mtume, nabii, ukajikuta umefika mpaka dunia yote, na wakasema hakika Mungu yumo ndani ya huyu askofu, Mungu yumo ndani ya huyu nabii na mtume. Lakini tunaona katika ule mstari wa 23, tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni, akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri ya njozi hii na tafsiri ya neno hili la kitabu cha Danieli 4 ule mstari wa 23, anasema tena kwa kuwa mfalme alimuona ni mlinzi. Ewe mchungaji, askofu, mtume, nabii, yamkini umemuona mfalme ambaye ni mlinzi mtakatifu ameshuka kutoka mbinguni, anasema na wewe, anazungumza na wewe askofu, anazungumza na wewe nabii, akisema ukateni mti huu. Wewe askofu, mtume, nabii, mwinjilisti, wewe ni mti uliokuwa umepandwa ukafika mpaka mbinguni, na ukuu wako ukawa mkubwa mno, hata dunia yote ikakutambua kwa maarifa na hekima ambayo Mungu alikuwa amekupa. Bwana mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Jire, anasema wewe ndiyo ukatwe. Ndio maana anasema ukateni mti huu mkauangamize. Bwana anasema uangamizwe, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi. Umekatwa, lakini Bwana anasema uachwe angalau shina, kisiki cha shina. Unaachwa kama angalau katika kisiki cha shina. Yamkini utageuza nia yako, namna unavonenda, namna unavoishi, namna unavyotenda, ili angalau kile kisiki kiweze kuchipua tena. Ndio maana tunaona Bwana anasema ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma, yani katika hali ya kufungwa, na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatua umande kwa umande wa mbinguni, sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni. Ina maana ewe mchungaji, askofu, nabii, sehemu yako itakuwa pamoja na wanyama wa kondeni hata nyakati saba zipite juu yake. Bwana anasema na wewe askofu, mtume, nabii, nyakati saba za tabu, za shida, za kuwa mbali na wanadamu, za kuwa mbali na watendakazi wako, za kuwa mbali na washirika wako, utajikuta ukiwa na nyakati saba za kuishi na wanyama wa kondeni. Bwana anasema na wewe, Mungu anazungumza na wewe kwenye ule mstari wa 26. Tafsiri yake ni hii mfalme, nao ni amri yake aliye juu. Tafsiri yake ni hii mchungaji. Tafsiri yake ni hii ewe nabii, ewe mtume, ewe mwinjilisti. Tafsiri yake ni hii, ewe mfalme wa ufalme wa mbinguni, nikimaanisha wewe ni mfalme mdogo ndani ya mfalme mkubwa ambaye ni Yesu Kristo. Anasema ni amri yake aliye juu. Hii ni amri yake aliyeziumba mbingu na nchi, iliyomjia Bwana wangu mfalme, iliyokujia na wewe mfalme wa ufalme wa mbinguni, ambaye ni mchungaji, askofu, nabii na mtume, kwamba hivi, mstari wa 25, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, utafukuzwa mbali na wanadamu, ewe askofu, mtume na nabii, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nao utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nao utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua kuwa, ewe askofu, mtume, nabii, mwinjilisti, Bwana anasema hata utakapojua ya kuwa aliye juu, aliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, aliyekufinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akakupulizia pumzi ya uhai, akakuweka, akakuketisha, ukakua na kustawi. Yeye anasema mpaka utambue ya kwamba yeye ndiye mkuu na yeye ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Mstari wa 26, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina, kwa kuwa Bwana aliamuru kuacha kisiki cha shina, ina maana kuacha kile ambacho ulikuwa umekiacha. Uliwapa watu maarifa, uliwapa watu hekima, uliwapa watu kumjua Mungu. Ina maana shina lako limebaki na ufalme wako utakuwa imara kwako, ewe mchungaji, askofu, nabii, mtume, baada ya wewe kujua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Lile shina la kisiki kilichobaki ni mpaka ujitambue, ewe askofu, mtume na nabii na mwinjilisti, ni mpaka utambue na kujua kwamba yupo anayemiliki, na anayemiliki ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya mfalme Nebukadneza kujulisha mbingu ndizo zinazotawala, na baada ya askofu, mtume, nabii, mwinjilisti kujulishwa siku ya leo, majira kama haya, tarehe kama hizi, nyakati kama hizi za mwisho, baada ya kujulishwa kwamba mbingu ndizo zinazotawala, ushauri wa Danieli. Ushauri wa Danieli juu ya mfalme Nebukadneza aliutoa. Na mimi natoa ushauri kwako, ewe askofu, ewe mtume, ewe nabii, ewe mwinjilisti, na wewe uliyetega sikio lako, na wewe unayenitazama katika kipindi hichi, ya kwamba katika hichi kitabu cha Danieli 4 mstari wa 27 unasema hivi: kwa sababu hiyo, e mfalme, kwa sababu hiyo, ewe mchungaji, ewe askofu, ewe nabii, ewe mtume, ewe mwinjilisti, shauri lipate. Wapo masikini ambao Bwana aliwaleta kwako ili uwahurumie, ili uwape chakula, ili uwape neno la kweli, ili uwasaidie, ili uwavishe, ili uwanyweshe. Huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kuwa raha baada ya kuacha dhambi, baada ya kuacha uovu, baada ya kuachana na mambo ambayo Mungu hayampendezi. Hitimisho la kipindi cha somo hili, baada ya yote kumpata mfalme Nebukadneza, hitimisho la haya yote ambayo yamekupata au umeyasikia wewe askofu, mtume, nabii, mwinjilisti, ambaye umeweza kutega sikio lako, ewe baba, ewe mama unayenitazama. Hitimisho la somo langu ni katika kile kitabu cha Danieli 4:30 hadi ule mstari wa 33. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme? Pamoja na kujulishwa tafsiri ile, bado mfalme Nebukadneza alijitapa. Bado mfalme Nebukadneza alisema, nyumba hii niliyoisimamisha, kanisa hili nililoliweka, je, sio jengo nililolijenga mimi niketi nikae kama mfalme wa ufalme wa mbinguni? Tunaona tena akisema ni kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu. Wewe, Mungu anazungumza na wewe. Umefikia wakati mpaka kile Mungu alichokupa ukakijenga, watu wakawa wanakimbilia katika hema la Bwana, katika nyumba ambayo Mungu ameijenga kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Imefikia hata wakati huu unasema ni nyumba uliyoijenga kwa nguvu zako na uweza wako. Mungu anazungumza na wewe, kwa maana mpaka sasa hivi moyo wako bado unauiwa kwamba wewe ndio uliyetenda, wewe ndio uliyeujenga, wewe ndio uliyeisimamisha nyumba hiyo, madhabahu hiyo. Ule mstari wa 31. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, hata neno hilo ambapo unawaza kwamba umejenga wewe kanisa hilo, umelijenga, umelisimamisha, neno hilo lilipokuwa katika kinywa chako, wewe mchungaji, ewe askofu, ewe mtume, ewe nabii, ewe mwinjilisti, na wewe uliyetega sikio lako kunisikiliza, na wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, akasema neno la Mungu likasema, sauti ilikuja kutoka mbinguni, na sauti hii unayoisikia ni sauti ya Bwana, ni sauti ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Jire. Sauti hii ni sauti iliyotoka mbinguni ikisema, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Maneno haya unayoyasikia, sauti hii unayoisikia, hakika yake ni Mungu huwafanyi kazi peke yake. Mungu huwa anafanya kazi kwa kupitia watu. Hivyo Mungu kwa kuwa anatumia watu, anasema ufalme huu umeondoka kwako, ewe askofu, ewe mtume, ewe mwinjilisti, ewe nabii, na wewe unayesikia na kutega sikio lako, ufalme huu umeondoka kwako. Mstari wa 32, nao utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe. Ewe mchungaji, askofu, nabii, mtume, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yote. Mpaka utambue Mpaka ujue yupo aliyekufinyanga kwa mavumbi ya ardhi, yupo aliyekusimamisha, yupo aliyekupa hekima, yupo aliyekupa maarifa, yupo aliyekupa neema ya kuweza kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wakapata afya. Yupo aliyekupa neema ya kuweka mkono juu ya watu na watu wakasema hakika Yesu ni Bwana. Mstari wa 33 anasema, saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua, zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Yote uliyosikia, ewe askofu, nabii, haya yote yamekupata. Tayari umeshakatiliwa mbali, tayari umeshaondolewa, tayari kisiki chako ndicho kilichobaki. Na unaweza ukasema kwamba umekatiliwa mbali kwa namna gani? Yale maarifa yako wapi? Ile hekima iko wapi? Ule uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wakapata kupona uko wapi? Ndiko kukatiliwa mbali. Ni maombi yangu kwako, e askofu, mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, na wewe uliyetega sikio lako kusikiliza juu ya ujumbe huu ambao Mungu amekusudia usikilize siku ya leo, majira kama haya, tarehe kama hizi. Ni maombi yangu, ewe nabii, upate ufahamu, ewe mwinjilisti, ewe mtume, ewe nabii, ewe kuhani, ewe askofu, upate ufahamu na ulihimidi jina lake yeye aliye juu na kumheshimu na kujua mamlaka ni yake milele na milele. Mungu akubariki sana wewe uliyeweza kutega sikio lako. Hakika yake Mungu ndiye anaishi, Mungu ndiye aliyekufumbulia mafumbo haya ya siri yaliyofichwa katika hizi saa za mwisho. Asomaye na afahamu. Amen.